Balaa gani hizi? Mtaa huu umeharibika. Mzee mwenzangu ndo yule, kiburi tu ndo mbele, ajali nyingine, lakini hasira, hasira ndo aliweka mbele. Ale vijana ile mapacha wameharibika, ndibo na sibo. Nitafanya jambo, hiyo ni ahadi naweka katika moyo wangu.
Mdogo wangu, mimi kuna jambo mwanangu nataka kuambia mwanangu. Sijui kama wewe utasema utaamini kwako ama hutoamini mwanangu. Maisha sasa mwanangu magumu ile hamna.
Nakuelewa, nakuelewa.
Wajomba,
Ah, kamanda.
Dogo, fresh.
nawaona muko muko.
Swaleana naye, hii ndio kazi iliyobaki ni kukaba na kuchukua, au sio?
Mwanzo hii kitu mnaivuta inasaidia nini
Oya, acha kutuingilia maisha yetu. Nishakuchunguza dogo.
na ina faida gani?
Dogo, kama vile mwalimu wako siku ile alivyokufundisha, kama ile chapati mbili wapiga 7 ama 15.
Njoo hapa. Njoo hapa. Mimi nikwambia nini kuhusu watoto? Usikii? Usikii si ndio watoto? Si mimi nikutuma. Usikii? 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 Na tutapatana nyumbani. Ronald Ngala.
Alafu we buda, nishakumaindi.
Kamandi babako.
Alafu oya, mambo kujichekea chekea utatuharibia siku alafu wewe.
Yaani mtu ngoja. Ngoja. Mtoto yani siamini. Yaani mtoto na mtoto wake wote akatoka hapa na mtoto wake akaenda kuketi na wale watoto. Siwezi kuamini kabisa. Anavuta bangi. Haingii yani, haingii. Ngoja tu hapa. Wenzake avuta bangi avuta moshi. Atanijua leo. Leo lazima atanijua yani. Mimi ndo mzee Chuma. Ngoja aje.
Baba, baba,
Ngoja aje, nasema umekuja, njoo mwenyewe kabla sija kushika, njoo. Njoo, njoo, njoo. Wewe mimi nilikwambiaje kuhusu wale watoto?
Baba lakini, baba lakini, ah baba lakini.
Lakini nyamaza, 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 nyamaza. Nyamaza. Wewe mimi nilikwambiaje? Usikie.
Mzee mwenzangu, subiri mzee mwenzangu. Subiri mzee mwenzangu.
Mzee mwenzangu fuata kwa duniani.
Bako apenyaga ya duniani. Hebu iache bakora. Afanya nini kwani mtoto?
Mtoto mzee mwenzangu fuata kwa duniani.
Mwache.
Acha uchai wako.
Sasa mpiga hadharani hapa mzee mwenzangu, hebu keti chini. Keti chini.
Niko na huruma tu. Lakini unawezi nguvu mzee mwenzangu.
Nakuwa. Anaambia afanya nini?
Ani mtoto antoka hapa niaga yuenda sijui wapi kwa rafiki zake. Na mtoto wake wote kaenda kwa wale watoto wawili wale mapacha wale.
Wapi hao?
Wale weusi, wale waliaga kwao wale.
Ndipo nasibu.
Ehe, nakataa najua.
Wale watoto sio wabaya kabisa mzee mwenzangu.
Wale watoto ni wabaya.
Ah. Kwani Sefu amfanya nini mpaka wasema wale watoto wabaya sana?
Ni kwenda pale na mwone yakohoa.
Asa.
Na keti natoa kuvuta bangi, dalili za nini hizo?
Sasa
Wenzake wavuta bangi wavuta moshi.
ngoja nikwambie, siku hizi kuna kikohozi, mtu anaweza kukohoa. Sasa wewe unkona ukafikiria tayari yavuta bangi.
Lazima amevuta bangi, ameonja kidogo, ameonja. Ronald Ngala yeye.
Wale watoto sio wabaya kabisa mzee mwenzangu.
USA.
Wale watoto sio wabaya. Wale watoto tunaweza kuwarekebisha mzee mwenzangu.
Wale watoto siwezi, yani mimi nitoke hapa na mguu wangu na mambo mingi siwezi rekebisha vitoto kama vile bana.
Sasa mzee mwenzangu, wewe ni mzee mwenzangu wa baraza. Ama tutaweza kujadiliana mimi na wewe tukaenda kuwarekebisha wale watoto.
Katika masuala yote ya kijinga ulionipa ni hilo la kwanza yani.
Ba mzee mwenzangu, kila siku wao wanakuambia kiburi kukupeleki mahali.
Haya mwanangu, mimi nataka kukwambia jambo mwanangu. Mvua hii mwanangu, hii hamna watu. Yaani mtu yakaa kwao, atoki nje mwanangu. Mwanangu, hivi ninavyokuambia mwanangu, nina njaa ajabu. Alafu hapa kupitia mtu pesa zake halali yangu mwanangu. Ama semaje?
Hapa kupitia mtu kambi. Niko kazini hapa.
Halo.
Oya, oya boya juaje?
Poa poa. House mind sasa hivi nakutumia. Eh. Waizi, waizi, waizi. Ole wenu sura zenu shazimaki na ndawashtaki nyinyi. Wazee, mimi naibiwa bwana wazee.
Wewe. Waingia hivyo hapa iko mpandia babako.
Wewe mzee usiniambie mzee, kizidi naweza kupiga mzee. Unajua vile hasara nimeenda mimi mzee.
Ah, wasikia au?
Mzee mwenzangu.
Waingia hivyo hata una salamu.
Usiniambie mzee, mimi naibiwa mimi.
Ronald Ngala USA Chinese.
Basi. Ngoja. Msamee. Msamee. Niambie, umfanywaje?
Mimi naibiwa bwana, simu wangu wa kazi na 10,000 zangu bwana.
Kama umeibiwa yanihusu.
Eh, kuhusu wewe ndo mzee.
Kichwa lako kaa tukutuku hilo.
Ngoja nikwambie, wankuibia nini na nini?
Waniibia simu wangu wa kazi na 10,000 zangu bwana. Vile vipacha viwili vile sijui ndibo na sibo.
Si nilikwambia we mzee wewe.
Na yule katana yule.
Vile vitu viizi viliaga kwao.
Baba, lakini wale watoto sio wabaya.
Nisubirie kiasi.
We mwanzo mimi tangu lini kaongea ukakatizia maneno?
Lakini
Keti mzee mwenzangu. Hasira za nini mzee mwenzangu?
Sura yako mbaya kama tope.
Mtoto wako huyo.
Wazee, ni kama una ushauri wa yule mtu, mimi nitawapeleka pabaa wale.
Nenda kijana,
Kuwa na subra.
Naambia nitawapeleka pabaa mimi.
nenda, nenda.
Kuwa na subra.
Kijana nenda.
Na ndo naondoka hivi mimi.
Nenda kijana
Haya.
Kuwa na subra.
ukafanya kitu chochote kile, nenda kijana.
Kijana. Njoo. Mzee mwenzangu. Wewe peana mfano, ingekuwa Sefu yuko pale, ungemrekebisha ama usingemrekebisha?
Ningemshika nikamchapa, alafu ndo ningemrekebisha.
Ni kazi zinachosha hizi. Na makesi ya kiujinga ujinga tu ndo anakuja kuripotia. Ati mtu anakuja kushtaki ameibiwa TV. Kesi gani sasa hizo? Acha.
Habari yako afande?
Nzuri kijana, na mbona unakaa kuhuzunika?
Nakuja kupiga ripoti afande mimi.
Ngoja tuandike statement. Ehe, umeboni nini na nini?
Naibwa shilingi 10,000 na simu yangu wa kazi.
Na ilikuwa ni saa ngapi?
Saa 3 asubuhi.
Twende kijana.
Oh, afande, vijana wenyewe kwa hiyo kona hapo wapenda kukaa hapo tu vijana.
Kwa hiyo kona.
Eh.
Uko chini ya ulinzi. Kijana inuka. Inuka. Nasema inuka. Na mbona ni mweusi kushinda nyele?
Afande, afande. Afande, subiri kaite jamii yake aje washuhudie.
Sawa kijana.
Mimi si niliwaambia mimi.
Wako wapi?
Mimi niliwaambia wale watoto nyinyi mlishindwa kunanio.
Mzee mwenzangu, kuwa na subra na.
Nina raha leo nina
Anafurahia mambo mzee mwenzangu.
Twendeni, twendeni, twendeni kaonyeshwa.
hiyo hakuna tamani yani wafe yani.
Mimi si mlishindwa nyinyi kunanio. Sasa hivi washauliwa.
Kazi nzuri sana kijana.
Mimi nilikwambia uwe na subra.
Ah. Huyu hapa kwanza, huyu hapa muuliwa huyu hapa.
Nasikia
Jamani, mtu wa watu yule.
Wa pili huyu huko.
yani hao kwa ndo wanasumbua.
Hivi ndio vipata vile bagi yake hivi vipata hivi.
Ndipo. Maskini mtoto ni mzuri wala.
Mwanzo huwa kwa anapiga watu 9, 7.
Abiskini hivi vipata viwili.
Mzee mwenzangu, usifurahia mambo.
Kazi nzuri sana afande. Unaitwa nani vile?
Afande John Carlos.
Huyu mzee alikuwa na wafuga, anafuga waizi.
Mzee mwenzangu alitukana mzee mwenzangu.
Mzee, unaonekana unawafuga hawa.
Eh, mzee.
Alafu ni mchawi.
Mimi hapa ni mzee wa mtaa mzee mwenzangu.
Unaonekana ni mchawi.
Mzee, mimi si mchawi.
Yaani nasikia raha sana. Ani raha yangu.
Mzee mwenzangu usifurahia mambo.
Raha yangu ani.
Pole. Sibo, pole. Jamani.
Yote asingepitia.
Mwanangu, mwana uko sawa tu ya mwanangu. Ona wenzako hawa. Wamefariki. Yasingetokea angekuwa mimi kutoka ile mara kwanza nilipokupata. Acha mihadarati. Acha mihadarati kabisa. Ona, katana rafiki yako. Ndibo ule, pacha mwenzako. Sahihi. Hapana.
Usimsikilize mzee bana, nenda naye ajali zitafungwa zile.
Hata sisi askari tuko, lakini kazi tunaoifanya haitufurahishi. Usione tumekaa ofisini na masuti mkaona tuna pesa. Hii kazi ni ngumu. Jamii, wazee kwa vijana, acheni mihadarati. Mihadarati ni mibaya.
Afande, mimi ningeomba msamehe. Naona kama ashafundishwa somo ile. Ndugu yake pamoja na rafiki yake ashakufa. Hakuna majuto kama haya afande.
Twakuomba afande, twakuomba msamehe.
Afande usimsamee afande.
Mnasemaje nyinyi?
Atarudia huyu, atarudia.
Afande msamea afande.
Mzee, mzee. Huyu ni kama mtoto wako.
Mtoto wangu mimi anijua. Afande nenda naye hata muue hapa hapa.
Hapana afande, usifanye hivyo.
Afande msamehe afande.
Msamea afande.
Nyinyi mnasemaje nyinyi?
Msamea afande.
Msamehe afande.
Kijana, nimekusamea kwa leo. Acha mihadarati, unanisikia? Unanisikia?
Aliniambia ni mind huwa msameaje?
Nimekusamea kwa leo kijana. Acha mihadarati. Unanisikia? Nenda zako.
Yaani angalia, yote asingepitia haya.
Twende ukaanze maisha mapya.
Lakini nyinyi bana mnaudhi tu.